Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK. Yes. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu, na leo ni full my story na Stone Wizzy. Yes. Kama hujatembelea kwenye channel ya Keros Da Music, inafaa utembelee kabisa. Fanya kama subscribe, like ya comment. Yes, channel ya Keros Music. Yeah. Fanya kama una subscribe ili kumsupport jamaa yetu, inakuwa ni vizuri sana. Yes. Bro, mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Safi, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mishe iko vipi?
Zipo good yes.
Uko poa?
Ya, niko poa poa.
Yente.
Yente ndio.
Sasa nakuona umepigilia kitu cha ukinyamwezi sana.
Asante. Nashukuru.
Siku hizi wanakisema kuwa Stone Wizzy amejipata, huwa ni mtu wa fashion sana. Hiyo inazungumziaje?
Ya, hiyo inakuwa imekaa kwa sababu ukiangalia mimi ni designer ujue.
Okay.
Mimi ni designer, yeah. Yeah.
Na vipi kuhusiana na swala nzima la kazi, nasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Fans wangu wanaendelea kunisapoti na wengine ambao kidogo hawajaendelea kufuatilia kazi zangu naona bado wanakuja kuzisupport kazi zangu, yeah.
Okay. Okay. Ya, na vipi kuhusiana na familia inaendaje?
Ase familia iko poa. Familia iko poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yapo yente, yeah.
Yako good good.
God kabisa.
Basi sawa, tuanze na swala nzima ambalo nilikwenda kutembelea status yako, nikaona kuwa unasema suni kazi na Martin Classic. Hapo kuna ushirikiano gani ambao uko hapo? Kwa sababu nilikwenda kuangalia video ambayo ilikuwa nina muda kabisa hivi, ile video ili uploadiwa muda gani? Maana nikiangalia kabisa si quality ya sasa hivi.
Yeah. Ile ni video ya kitambo 2015. 2015 mimi na Martin Classic, tuseme SUS kipindi kile tulikuwa tupo kwenye show.
Okay.
Yeah, sasa siku ile Martin akanikumbusha, Martin Classic, "Oya mwanangu, nakumbuka hicho kiclip hapo nakusaidia siku ile."
Okay.
Kamwelekeza, da mwanangu umenikumbusha mbali ese. Akasema kama vipi, unaonaje tutengeneze kazi?
Okay.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani ya kutengeneza kazi nzuri kama hii? Naamini kuwa mtaiboresha kwa kisasa zaidi.
Yeah, tutaiboresha kwa sababu aliniambia, mwanangu, mimi nakuamini sana na najua the way unavyopitaga unavyochezaga na mabiti yale. Nataka tufanye jambo, lakini napenda usimame kama unavyosimamaga siku zote. Yaani nilivyokuwa na rap zamani na sasa, yani nilidate kwamba nipo tofauti. Akanambia basi niagizie ngoma ambayo naikubali, nikamwagizia. Alivyoisikia akasema bro, hii tunapita nayo.
Okay.
Yeah.
Akazungumza mnapita naye.
Tunapita nayo. Akasema bonge moja la goma mwanangu. Yeah.
Pengine watazamaji wa Alexander TV ambao wanatufuatilia online hii hapa ya Alexander TV wangetamani kujua, je, Martin Classic ni mtu ambaye toka aende huko majuu ni mtu ambaye alikuwa anakusupport na kukupa support kidogo ya ushauri ama kuwa pamoja na wewe, au ni kimziki zaidi tu?
Martin Classic ni mwanangu toka huku ya kabla kuja huu mtengano yeye kuwepo mbele na mimi kubaki, alikuwa ni mwanangu sana. Yeah, alikuwa ni mwanangu wa karibu na huwa tunashauriana vitu vingi tu kuhusiana na mziki, kuhusiana na maisha, the way tunavyoishi, unaelewa. So ni mwanangu wa karibu sana, yeah.
Basi tutarajie ngoma kama hiyo hapo ya Stone Wizzy na Martin Classic, pengine ina muda mrefu inakwenda kutoka ama hapa tu karibuni?
Yeah, mimi nafikiri hivi karibuni naweza nikaitangaza rasmi kwa sababu niko nafikiria labda naweza nikaiweka kwenye EP, lakini yeye alidai kwamba tusiweke kwenye EP, ngoja tuiache yenyewe ijibebe. Nikamwelekeza basi fresh, ila tayari aishaagiza data zake, kazi ishakamilika, but wana mix, yeah, ipo kwenye mixing.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK and I speak with the CWC on microphone. Yes, behind the camera nikiwa na director Zege, hatupoa boy. Wanakuambia Sweet Home mwaka 2024, unyama unakuwa ni mwingi sana. Na leo katika exclusive ya Kibabe nimekwenda kuishi na Stone Wizzy. Anaitwa Dear God mzee ambaye anafanya vizuri kabisa hapa kwetu. Nikisema mzee, yani legendary. Na leo tunaishi naye kwenye screen za Alexander TV. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV na The King nikiwa kwenye microphone. Okay, kuna swala lingine ambao upo unaliandaa ama tujui kama unaliandaa ama limeshamalizika, ni swala nzima la collaboration nyingine ya gospel.
Iko vipi huo mchongo?
Yeah, unajua okay, tukirudi nyuma kidogo niliwahi kuongea siku ile tunafanya na Surprise Music, wale wana gospel. Niliwahi kuelekeza kwamba mimi napenda sana kumtumikia Mwenyezi Mungu licha naimba mziki wa kidunia, lakini natamani sana kuwa nafanya kazi na wana gospel. Nafikiri baada ya lile ligoma lile, maana nilikubwa, kuna ndugu yangu mwingine ambaye anaitwa Legend. Kuna kazi ambayo tunaiandaa hivi karibuni, nipo mimi, nipo na Kendulo mle na ndugu yetu atakuwepo pia na Jackson wa Kizazi Kipya. Yeah, ni bonge moja la jiwe.
Yeah, ni ngoma ambayo mnakwenda kulitoa mastaa mbalimbali ukiwepo Kendulo wa Kizazi Kipya. Na kwa nini mmejikita sana kwenye industry ya gospel? Kwa nini na ingalikuwa nyinyi ni watu ambao mnafanya bongo flavor?
Yeah, unajua ni muda mwingi tumemtumikia na tuseme, siwezi nikasema eti tumemtumikia shetani, hapana. Tuseme tumefanya nyimbo nyingi za kidunia, so ni muda sasa wa kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu pia. Yeah. Unajua mwenyewe ndo katubariki vipaji. So inatakiwa sasa tumwabudu na yeye kupitia kile alichotupatia sisi, na ndio kwa maana tumeamua sasa hivi kuwa najikita kwenye masuala ya gospel. Yeah.
Moja ya comment ambayo mashabiki wako wakizungumzia kuwa inakuwaje Stone Wizzy mara nyingi anakuwa anapewa michongo ya kuimba gospel, hiyo inatokana na nini?
Ya kwanza inatokana na the way ninavyobadilikaga. Umeona, alafu mimi nikiwa naandika mistari yangu ya gospel hadi niwe na Bible pale. Kwa hiyo siwezi nikatoa tu va kichwani, naangalia Bible ipo wapi, natoa baadhi ya mistari kwenye Bible then naweka kwenye mistari yangu. Kwa hiyo najikuta mtu akisikia anasema da, jamaa mbona ameimba kabisa, amefanya kabisa inavyotakiwa. Ya, na ndio kwa maana mara nyingi wanakuja tunafanya kama hivyo ya. Yeah.
Yeah, na huyo ambao mnakwenda kumfanyia kazi hiyo ama collab hiyo, ni mtu wa wapi? Pengine ni wa hapa hapa kama ulivyofanya Surprise Music ama ni wa huko majuu?
Jamaa yupo mbele, yupo USA. Yeah, aliwishi sana tufanye kazi hiyo kwa sababu alisikia nilivyopita kwenye ile kazi nilofanya na ndugu zangu na nili Surprise Music, akanielekeza, alisikia My God. Licha ya hivyo huwa anafuatilia kazi zangu, akadai kwamba natamani sana tufanye kazi mimi, wewe na Kendulo na niliwa Kizazi Kipya. Yeah, nikamwambia basi fresh, sio mbaya, kutokana mimi na management natakiwa tuangalie utaratibu wa kufanya ili mradi turidhishe management pia. Akasema haina noma, akawa amefix kila kitu, tukaenda tukafanya hiyo.
Yes, big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK. Tunazidi kuupiga mwingi na leo ni full my story na Stone Wizzy. Mnyama unakuwa ni mwingi sana. Fanya kama na subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Yes, moja ya status ambayo nilikwenda kuitembelea kwenye status yako, niliona picha ambayo mmepiga na msanii wa kike wa hapa kwetu, I mean kuwa Huba. Afu kaandika caption nzima kuwa tazama Huba anavyoniangalia kwa jicho la kiwiziwizi. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Na mlikuwa mko pamoja, ilikuwa wanataka kumaanisha nini?
Da, ndugu yangu hata kunigombanisha na watu hizi.
Ala, kugombanishaje sasa ndo tunatamani kujua, maana tuliona status.
Hamna bana, si kawaida tu, hata sikumbuki ilikuwa ni lini kama nilifanya hivyo, hata sikumbuki.
Ya, pengine hatujatarajia kuona ukaribu huo wa Stone Wizzy na Huba, na ilikuwaje mpaka mkafikia pale?
Da, I say. Yaani kitu kimoja au vipi? Yule ni msanii mwenzangu. Sidhani kama kuna chochote kinachoendelea kama unavyofikiria wewe. So ndo hivyo ya. Yeah.
Na kwa nini nilivyofaa kuingiza mada kama hiyo, unakuwa kama vile unajikaba koo afu unajikuna ndevu hizo? Nimekugusa au?
I say noma sana. Unajua nikuelekeze kitu kimoja au sio? Yule ni msanii mwenzangu alafu ni msanii wa kike, so kuna kitu ambacho ilitakiwa tukiandae ama kuna kitu ambacho tunakiandaa na ndio kwa maana labda uliona hivyo, lakini kuhusiana mambo mengine hamna chochote kinachoendelea.
Hivi ni kitu gani mnakiandaa kwanza
Mambo ni mengi, tunaandaa project, tunaandaa song, yeah.
kama wasanii?
Yeah.
Ila kwa mtazamo wa watu na mtazamo wangu, tukiangalia kabisa kwa ukaribu ule mpaka ukafikia kuandika maneno kama yale, kuna kitu natuficha.
Hamna bwana, hamna chochote. Sema yule ni msanii mwenzangu, ni ukaribu tu leo ya kuandaa kazi zetu ndo kwa maana, lakini siamini kama kuna kinachoendelea yeye.
Kwa mwaka 2024 umekuja tofauti kwa Stone Wizzy na Huba.
Yeah, labda mkamuulize yeye kwa sababu mimi hata sielewi naweza nikasemaje. Yeah.
Na kwa nini mbona unajingatangata kama vile unataka, yani unataka una kitu ambacho unakificha hapo, unataka kuzungumza ukweli. Wape wafasi watazamaji wa Alexander TV wajue kitu ambacho kipo sasa hivi kati ya wako wewe na Huba.
Hamna, unajua mimi siwezi naweza nikasema labda yule ni mwanamke ndio mimi ni mwanaume, so ule ukaribu lazima watu wa complain tofauti, but
Yule ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Kwa hiyo lazima chochote kitokee.
Sio kweli bana.
Ah, si ndio hivyo, wewe ndio umezungumza, yule mwanamke wewe mwanaume.
Hamna chochote kinachoendelea, sema ni msanii mwenzangu. Yeah.
Kwa hiyo ukiongea ukweli kunakuwa kuna shida fulani ambayo itakuingilia pale ama kuna kitu kitakusumbua.
Hamna shida yoyote.
Alafu muogope Mungu wewe.
Ya, namuogopa ndio. Hamna shida yoyote mimi kuongea kweli, lakini kitu kimoja ni kwamba labda mengi mkamuulize yeye, lakini labda ndo anaweza kuambia kwa kina zaidi, ila kwa mimi no comment wala no chochote kile ya.
No comment ya kuwa mnatoka.
No comment ndio.
Ya, lakini mnatoka.
Ah, sio kweli bana.
Au si?
Kamuulizeni yeye labda yeye, lakini hamna kinachoendelea yeah.
Pengine watazamaji wangesema kwamba Stone Wizzy atuambie ukweli ambao uko hapo. Kwa nini atuime uondo na kwa nini atuweke njia panda? Waambie ukweli tu, just waambie tu kama kuna ukaribu ambao uko pale wa kibinafsi.
Ya, ni kweli ukaribu upo, lakini ukaribu wangu mimi naye haupo hivyo wanavyofikiria watu, lakini ni kazi tu zinazofanyika yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi naamini kuwa mnatoka.
Hamna, sio, sina uhakika, haipo hivyo, haipo hivyo yeah.
Haipo hivyo.
Yeah.
Na endapo tukaenda kumuuliza Huba na Huba akasema kwamba mnatoka au ni vile unatupia manyavu inakuwaje?
Kamuulize kwanza tusikie. Yeah.
Mbona umejikuna?
Yeah, kamuulize kwanza tusikie atakachokiongea, then tutajua cha kumalizia sisi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini wakizungumza kuwa wakubwa huwa wanajua chochote kile ambacho kinachoendelea hata kama wakifichwa ukweli. Ina maana kwamba hata nyayo zako na staili zako za kuongea ina maana kwamba kuna kitu ambacho ni cha kweli.
Hamna, no, unajua ni ile umenishangaza kutokana na ulivyoniuliza, kwa nilishikwa na butwana ndo kwa maana kidogo najingatangata, lakini ni rafiki yangu, ukaribu wetu unatokana tu na urafiki hivyo ya.
Inakuwaje urafiki wa mwanaume na mwanamke?
Ananifunza kupiga gita, yeye anapiga gita yule.
Wapi na wapi?
Anifunza kupiga gita yule.
Wapi na wapi? Hatujawahi kuona kitu kama hicho kwenye industry hapa kwetu, Huba akapiga gita, hatujawahi kuona. Au mnafundishana gita nyingine ambayo mnaifahamu nyinyi wawili?
Hamna, ni gita tu kawaida, mwanadada yule anajua kupiga gita yeye, hivyo ya.
Anajua kupiga gita.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida exclusive ya kibabe kama hii hapa, umejoin na umefurahi kabisa. Stone Wizzy anakuambia mwanamdada Huba anajua kupiga gita. Amini kuwa kwa jicho la tatu wakubwa wameshatambua nini ambacho kimejiri hapa kwa Stone Wizzy na Huba ya wanadeti. Wanadeti au wanadeti au vipi?
Ah, sio kweli. No, sio kweli, sio kweli. Ah.
Ya, kama kawaida kabisa tunazidi kupiga mastori na Stone Wizzy. Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Alexander TV.
Kitu ambacho naweza nikawaelekeza wasikose kusubscribe na kulike kwenye channel yetu Alexander TV ili kupata new update. Pia wasikose kusubscribe on my YouTube channel Stone Wizzy OG, kunifollow Instagram Stone Wizzy OG, TikTok Stone Wizzy 1.
Okay.
Na kitu kingine ambacho naweza nikawaambia, mwaka huu ni mwaka wa sisi kufanya kazi. Yeah.
Yes, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera nikiwa na director Zege. Tuliupiga mwingi na Stone Wizzy. Yes. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Bila kusahau tembelea channel ya Keros Da Music. Yes, utakwenda kupata burudiko nyingi sana. Kama kitu tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.